Nataka hapa ulete jibu lenye maana. Sio unaenda huko alafu unaniletea ujinga, mimi sikuelewi.
Mimi naanza sasa hivi. Sikanitoka elekea huko baba je. Nisubiri hapo.
Hapa ndo tutakapoonyeshana.
Bwana vipi ndugu?
Shwari.
Lete habari.
Ah, bwana we. Habari ndo zile zile tu.
Ndio. Sisi tunamshukuru Mungu. Unajua Mungu ni mwema na mpangaji wa yote tunayopitisha.
Ah, ni kweli kabisa.
Ndio.
Sasa bwana, mimi nimekuja hapa bwana kuhusu jambo la yule nani, mtu wangu yule.
Ndio. Bwana ndugu yangu, kitu kimoja nitaka nikueleze. Unajua sasa hivi nilivyokaa katika upelelezi wangu halmashauri ya manispaa ya akili yangu, nikapiga hesabu, nikaona huyu mimi ni ndugu yangu. Umeona bwana? Chake yeye changu, changu mimi changu. Nikaona cha msingi niongee naye. Bwana yule binti sasa hivi ipo ujauzito. Yaani umempa ujauzito. Ushaona bwana? Sasa ule ujauzito uliompa wewe, tuangalie hivyo anaweza akaingia kwenye kifungo. Umeona bwana? Katika kitu hiki mnataka kumshauri, bora atoke. Mimi nilichokiona wewe sasa hivi yule binti ukae naye, uzae naye, mpange malengo.
Ah, bwana, si unajua kabisa yule ni mwanafunzi. Alafu naanzaanzaje kuzaa naye wakati yule ni mwanafunzi? Yaani cha muhimu hapo mimi nilikaa naye na nilimuita. Mimi shida yangu ile mimba aitoe kabla haijakuwa kubwa, kwa sababu wewe unajua kabisa mimi nina mke. Mke wangu mimi na dada yake yule binti ni marafiki pete na kidole. Na isitoshe yule ni mwanafunzi kaka, ile miaka 30 naiona hivi.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo umemshauri atoe ujauzito.
Hey.
Sasa mwanangu, hiyo si hatari hiyo ndugu yangu.
Hatari ya nini sasa?
Unajua kutoa ujauzito kuna mawili. Umeona bwana? Yasije akatokea kama yule mtoto wa Mama Zilongwa yule.
Sasa yule si alitoa mimba kipumbavu, ndo maana damu nyingi zilimtoka akafa.
Yule. Ndio akafa. Kweli yule alitoka na damu nyingi, lakini sasa angalia, unajua unapotoa mimba kuna damu kama zinavyotoka, huwezi jua naye akaweza kafa. Umeona bwana? Ikawa mtihani hapo.
Bwana, mtu akifa bwana siku zote, kwa sababu anakufa hata mtu ambaye sio mjamzito. Kwa hiyo kama akifa, hiyo ni bahati mbaya.
Ndio.
Tutasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi watu wanakula mpunga, mambo mengine yanaenda. Lakini sio ile mimba ikue. Ikikuwa akijifungua mimi jela miaka 30. Tena hiyo miaka 30 sio asubuhi na mchana kama mchana na usiku, miaka 30 neti. Na ukiangalia vizuri, rais wa sasa hivi ni mwanamke.
Ndio.
Wanaopata ujauzito ni wanawake. Alafu wanafunzi. Wanafikiri mimi nakuwa katika hali gani?
Hiyo jela.
Sasa na jela siku zote unaingia mwanaume unatoka mvulana, unajua.
Hiyo jela hiyo. Ndio, ndio maana kule unasikia kuna manyapala. Wale manyapala si ndio wanapokea pale, wanakupokea wewe. Ndio unasikia mwali mwali ndio mle.
Sasa ndugu yangu, mimi nakuomba mshawishi kama mimi ninavyomshawishi atoe. Ah, bwana wewe sikiliza bwana. Mimi kwa sababu nimekuja kwako hapa nikuombe ushauri. Lakini la kwanza kwanza sitaki kwenda jela. Pili, mimi sitaki mke wangu ajue hili swala, na mimi nakuhakikishia hamna mtu mwingine ambaye anajua kati ya mimi, wewe na yule binti. Hakuna anayejua mwingine.
Haya hiyo hamna.
Sasa wewe basi usiropoke.
Mimi siwezi kulopoka.
Umeelewa?
Mimi siwezi kulopoka.
Yaani usiropoke kabisa, kwa sababu mke wangu akijua, yani sijui itakuwaje. Yaani mimi mpemba wangu mimi akikukosa kwenye ukorofi, upole wa sura, akikosa kwenye ukorofi, mpemba yule atare.
Na Wapemba wanatisha. Yaani Mpemba mtu kama Mpemba anatisha.
Akinikosa kwa kupigana yule kwa kitabu.
Na mimi kwenye Wapemba hapo ndo mtihani. Naogopa sana Wapemba. Naogopa sana Wapemba. Yaani Mpemba namuogopa vibaya.
Kwa hiyo bwana, nakuomba wewe mshawishi kama mimi ninavyomshawishi.
Mimi kumwambia mimi kama kawaida. Mimi nitacheza, yani kumwambia.
Basi poa, weka hapo hapo namba 3, mimi acha niende ndugu yangu. Umeelewa eh? Ila msimamo wangu uko pale pale. Yule atoe. Wewe cheza pale pale.
Umesikia? Ila sasa kwenye kushirikisha mimi usinishirikishe sana pale. Tatizo hili. Yaani katika tatizo ndo ili hapa. Kwa sababu mtu anaweza kaniweka katika formula yake, alafu mimi nikawa na ubaya, alafu ubaya mimi sina. Lakini nitamsaidia. Yaani kumsaidia mtu mimi namsaidia kwa sababu huwezi your format mimi. Ushaelewa? Haya bwana.
Asia. Asia. We Asia. Kilichokulaza hapa nini? Unaumwa? Kilichokulaza hapa chini nini? Unaumwa? Sasa kama huumwi, kwa nini unalala ovyo? Vyombo umeosha? Na kupika? Kwa kila kitu hujafanya. Eh? Umejilaza tu hapa, kila kitu kila kitu Wewe.
Unanifokea kwenye chombo. Kweli nina msongo mkubwa sana wa mawazo. Na hii yote inatokana na tamaa zangu za kimwili. Unajua nimechepuka kidogo, nimetoka na mwanafunzi. Yaani natembea na mwanafunzi. Na kibaya zaidi yule mwanafunzi nimempa ujauzito. Na mke wangu ana asilimia kama sio 70, 60, 50 hazishuki 40 kuelekea kujua hili swala.
Unajua kile tupo kwenye kile chombo, nilikuwa nakuona tu utoaji wako wa maji. Ulikuwa legelege sana. Yaani ni mtu ambaye yuko stressful. Unajua? Sasa huyu ndugu yangu vipi kapatwa na nini? Hapa ndo umeniweka wazi. Kumbe shida ni hiyo.
Ni kweli, lakini sasa sijui unanisaidiaje niweze kuokoa ndoa yangu, kwa sababu mimi mke wangu nampenda sana. Haya mambo mengine ni shetani tu alinipitia. Na kiukweli yule binti sikuwa na malengo naye. Na bahati mbaya ni mwanafunzi, ni hatari kubwa sana kwangu. Sijui unanisaidiaje kama ndugu yangu, kama mfanyakazi mwenzangu.
Acha nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu ambacho sisi tunafelishwa wanaume hasa kwenye familia kama tamaa. Na tamaa ndio ambayo inasababisha sisi ni hata kutengana katika familia. Wewe hapo ulichofeli ni hapo tu, tamaa ilikuzidi kiasi.
Kwa hilo sikatai. Sasa unanisaidiaje ili kuokoa familia yangu?
Sasa hapo ndugu yangu, kweli umeakanyaga. Kikubwa ambacho naweza kukushauri, watu wanakupenda,
Sana.
toa mimba ile kwa yule binti.
Akatoe mimba. Ni jambo la hatari lakini.
Hatari wapi mimi bwana, ili hichi kitu ni chepesi tu, dakika 0 fresh kabisa, mimba akatoe.
Sasa mimi sina uzoefu hivyo vitu na sijawahi kwa kweli, na hata hii swala la kuchepuka hii kwangu ni mara ya kwanza kwa mke wangu.
Hicho kitu mbona very easy simple. Nitakuelekeza bwana. Kuna mzee mmoja hapa yuko hapo juu, mzee Katundu. Mzee Katundu pale mlingotini kwa kule kwa pale chini. Niishe kufanya hili jambo. Anatoa mimba fresh kabisa, ni fresh bila shida.
Eh bwana, hapati madhara yoyote.
Madhara wapi sasa? Issue ndogo tu. Issue ni ndogo tu. Nini energy
Energy hizi
tatu tu ni bukujero. Alafu anachanganya na nini? Kuna miti shamba fulani yake anachanganya. Mimi mbona nilishafanya hivyo? Kuna binti mmoja hapa alitoa mimba nikampeleka kule mzee afu fresh kamaliza, sasa hivi kaendelea na masomo yake form 2 sasa hivi.
kaka, una experience hivyo vitu.
Miaka 10. Alafu unajua mimi nilianza tangu huko darasa la 7 siku kaanza kutoa mimba sana.
Ayo. Inapaswa sasa nimtafute huyo mzee Katundu ili niweze kuokoa familia yangu, la sivyo nitapoteza mke wangu. Na kiukweli leo ndo naamini methali za Waafrika na Watanzania na Wabantu, shika mawili.
Mmoja lazima limponyoke tu.
Na hapa mimi naona wazi kabisa yote mawili yanakwenda kuniponyoka, yote ponyoka.
Kisha kuponyoka. Ndio tayari hivyo.
Acha nikamtafute tu huyo mzee Katundu. Nashukuru sana kwa huo msaada, japo wa kuua, lakini itabidi nifanye hivi.